Uovu ndani ya moyo, mwanadamu unakuwa salama, unamjua Muumbaji.
Amen.
Haleluya! Hata kama ulikuwa hujui kusamehe, unajua na kusamehe. Mtu anakupiga kofi, unasikia kuachilia, anaweza kukutukana, wewe utarudisha matusi. Kiingia Yesu moyoni, Yesu yeye moyoni anakuambia msamehe, shinde ubaya kwa wema, mume wako ni mzuri, achilia vile visasi visasi unavyovijua wewe, vile anachezea mimi na mimi nimeumbika bwana, mimi nasemeshwaga huko. Kwa hiyo akijua huyu ana hawala na yeye anatafuta hawala, akiingia Yesu hamna hayo. Tunatoka kwenye hayo, tunatoka kwenye hivyo vifungo. Hivyo ni vifungo, yaani mume na mke kila mtu anatafuta mahala wake. Kila mmoja akatafuta makaswende, ukimwi, wakutane kwenye nyumba moja eti. Akiingia Yesu hayo hayapo. Haya yote ni mawazo mabaya. Huo ni uovu mbele za Mungu. Hiyo ni jehanamu ya nafsi yako. Geuka leo mwanadamu, yuko Baba wa Roho, yeye ni mwema, amejaa neema na rehema kwa wanaotubu na kugairi mabaya, anaachilia na kusamehe.
Amen.
Tena kisha kusamehe anasahau. Haiko kama wanadamu yeye. Gairi uovu ulionao, gairi mabaya ulionayo, na ukiingia kwako kawa mwana, hapana uchawi wala uganga juu yako.
Amen.
Na kwa Israeli taifa la Mungu hatulogeki. Hata kama ulikuwa na roho umetoka kwenye uchawi, sio kwamba uchawi utakufuatilia. Hapana uchawi wala uganga. Sio umesalenda wewe umegeuza, chukua vifaa vyenu vyote shetani, sitaki kuroga, nataka nitii Mungu. Huu ni uovu. Mtu akihama akageukia kwenda kwa Mungu, hapana uchawi wala uganga tena, wala vitisho.
Amen.
Hatulogeki kwake.
Amen.
Chukua hatua leo, acha maigizo, acha kazi mbovu, acha kutembea na vitisho vya ibilisi.
Amen.
Unakuwa wakala wake, anamtishia tu shetani mtu. Nitaendelea kusema Bwana ni Bwana, huku unafanya mambo yake. Bwana yupi sasa? Bwana miti yuko leo aliye hai milele. Yeye ni salama ya wanadamu wanaomwendea katika Roho. Yeye ni amani yetu, yeye ndiye furaha Bwana. Akiingia ndani ya moyo anaondoa mawazo mabaya, anaondoa uovu. Mwanadamu anakuwa salama roho na mwili.
Amen.
Usalama unaanzia rohoni. Anaiponya roho iwe na uzima wa milele, anaiponya roho itoke mautini iingie uzimani. Roho inatoka kwenye nguvu ya dhambi, roho inakuwa salama. Kwa hiyo tunapita mautini tunaingia uzimani tunapokuwa pamoja na yeye.
Amen.
Wewe ukoje? Mbona bado unaishi na mauti? Mbona bado unaishi na dhambi mwanadamu? Mbona bado na vifungo? Bado ni mla rushwa, bado ni mfisadi, uko kinyume na Mungu aliyekuumba. Hauwezi ukawa salama hata mkitiwa moyo. Unajua kwenye dhambi watu wanatiwaga moyo, hata anayeiba, hata kama anakula rushwa, anaiba, anafanya ufisadi serikalini, anaona kama anawekeza, nataka niwekeze na nini, niwe na nini, niwekeze benki wapi, nijenge nini, niwe na mitaji. Wewe nafsi yako hiyo haiwekezaji chochote zaidi ya kwenda jehanamu hayo unayofanya. Hawezi ukawekeza nafsi yako vitu unavyofanya hivyo kinyume na Mungu, na nafsi haihusiki na hivi. Unadhani uhai wa nafsi yako umeshikiliwa na vitu? Umeshikiliwa na mwenye nafsi, na siku utakapoenda kwake uendi navyo, wala havina sehemu juu ya nafsi ya mwanadamu. Hayo mambo ya mwili unayodanganywa hayo, nimepata nafasi, naona Mungu ni mwema. Mungu mwema kwenye wizi, kwenye rushwa, kwenye mabaya. Mungu ni mwema kwenye mema, na ndio utajiri wa nafsi ya mwanadamu, na ndio unatengeneza maisha yako milele ya raha kwa kutenda na kuenenda sawa na neno lake. Unapoendea uovu, unaendea mauti yako milele, na hivyo vyote utaenda navyo. Kuna mjinga mmoja na yeye alisema, sasa nimebarikiwa, nimebarikiwa. Sasa magala haya madogo nimebarikiwa, nifumue magala, maana ina hazina ya kutosha. Akafumua magala, tengeneza, jaza hazina za kutosha, nafsi yangu pumzika ule. Alikuwa mjinga, hana ufahamu, anadhani nafsi nakula hayo. Sema Mungu akasema, wewe mpumbavu, roho yako usiku huwa anaitaka. Hivyo vyote hivyo hangaikia vitakuwa vya nani? Utaenda navyo. Roho yake ikachukulia, ile alikuwa anasema nafsi fly. Nafsi haifly kwa ajili ya mipunga, magunia mpunga. Nafsi haifly kwa sababu ya hela. Nafsi haiwezi kufly kwa sababu ya elimu au majumba, magari. Hayahusiani kabisa na nafsi ya mwanadamu kufurahi kwa ajili ya vitu. Nafsi inafurahi ikirudi kwa mwenye nafsi.
Kutenda na kuenenda sawa na maagizo ya mwenye nafsi, kuacha mabaya, kuacha uovu moyoni, kuacha hila moyoni, kuacha uchawi moyoni mwanadamu. Huko ndio kuna raha ya nafsi ya mwanadamu, kuacha mabaya, kumgeukia Baba Muumbaji katika roho na kweli. Huko ndio kuna raha ya nafsi ya mwanadamu milele.
Amen.
Sio mavitu, sio elimu uliyo nayo, sio magari. Hakuna raha ya nafsi juu ya magari, wala hana sehemu. Ndio maana siku ukiondoka, wao uondoki navyo. Hata yule mpumbavu hakuondoka navyo, alipanua magara, katengeneza na nini, siku anaondoka, wewe unaenda na matendo. Uliiba ukalipe mshahara kwa kuiba hivyo vitu, na uendi navyo. Nione kwamba havina thamani hivyo juu ya nafsi yako. Yuko thamani leo aliye hai milele, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako, aondoe dhambi, unapata maisha ya thamani, unapata utajiri unaodumu. Ni Yesu ndani ya moyo wa mwanadamu. Akiondoa dhambi, mwanadamu anakuwa salama. Hata kama kwako hamna hata kigodo, unakaa chini. Ukiwa na huyu mwanaume uko salama salimini.
Amen.
Yaani ukiwa na huyu ni utoshelevu wa nafsi yako.
Amen.
Utoshelevu sio magari. Na wengi ndio wamedanganywa, daka gari, daka nafsi zake gari inaenda nayo wapi? Roho ya mwanadamu haikuja na kitu, haitatoka na kitu zaidi ya yale matendo yako, haitaenda na vitu. Na roho ya mwanadamu lazima kubali kurejea kwa mwenye roho katika roho, kutenda yaliyo ya Mungu tu. Wewe unatakiwa upokee Yesu, sio gari. Aingie moyoni aondoe dhambi, aingie moyoni aondoe hila, aingie moyoni aondoe uchawi ulio nao, aingie moyoni aondoe ulevi, aingie moyoni Yesu aondoe uzinzi ulio nao, utoke kwenye mikono ya makahaba. Yaani makahaba wanaendesha waume za watu. Mwanaume kwenye ndoa yake anakuwa kama robot tu. Unayajua yale wanaoweka nje kwenye maduka wanaouza nguo, yanaitwa manini yale? Midoli eti. Mume anakuwa kama mdoli nyumbani, hayupo yule original. Hivi unaweza ukaongea naye mdoli kwamba gauni unauzeje? Linaongea. Ndivyo shetani alivyofanya. Mwanaume anakuwepo nyumbani kama mdoli, hata mke ambaye ana mawala hivyo hivyo kama mdoli. Mume anaishi na mdoli, sio na mke. Akili zote ziko kwa hawala. Mpaka lini hayo maisha wanadamu? Akikutana na yule hawala kama anachati, anaongea maneno mazuri, maana yuko kule. Ongea na mume sasa uone kama wataelewana. Ni mdoli. Si baba shana, sina na nini. Yaani kama kuna watu wanaishi na midoli. Yaani anaweza kama ni mke anaishi na mdoli au mume naye anaishi na mdoli mke. Hayupo pale mwenyewe. Nimebaki yeye ni mdoli tu. Utaongea naye mtaelewana ni mdoli. Chako Yesu leo aweza kukuokoa mama, usiishi na mdoli. Yeye ni salama yetu Bwana, anatengeneza ndoa, anageuza Bwana, anatengeza palipoharibika, analanda fahamu na kurejesha haki za kila mmoja. Imani uende kwa katika uhalisia, usifanye maigizo. Yeye anarejesha haki. Maana wanafanya hivyo midoli, amechukuliwa fahamu katika roho, ametengenezwa, amewekwa kwenye chupa fahamu zake. Kwa akiongea ile hawala, yaani akimtikisa hivi, hata kama yuko mbali, yuko kwake, ataondoka anaenda mbio. Sasa hapo anaishi na mtu, si anaishi kule, anaitweje? Sema anaenda anakimbia rohoni. Mungu akusaidie, chukua hatua za kuokoka leo.
Amen.
Aingie Yesu moyoni leo. Hiyo ndio salama yako baba, hiyo ndio salama yako mama, salama ya ndoa yako ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Aingie ndani ya moyo, yeye ni salama kwa wanadamu, anatengeneza mfalme wa amani, analanda Bwana, maana anaona rohoni, anaona ambao huyaoni. Ndio maana wewe kazi yako ni kubali aingie moyoni. Japokuwa wengi wanadamu wamemkataa Yesu moyoni, wanataka miungu yao, wanatembea na maagizo ya uchawi, wana maelekezo ya ukoo, wana maagano ya kipepo, wameficha ndani ya mioyo, ila mdomoni Yesu ni Bwana, wakati wamemkana ndani ya mioyo. Ndio hao wana wa Mungu waliunganika na wana wa wanadamu. Mungu akaangalia akaona wote wamebeba uovu, hakuona hata mmoja zaidi ya Nuhu tu. Nuhu ndiye akapata neema machoni pa Mungu, maana alitenda yaliyo mema machoni pake. Wewe ukoje mwanadamu?